Za asubuhi, dakika 41 hizo baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Umeyasikia mengi na maoni yako endelea kutuandikia kupitia namba yetu ya 0683802966, lakini pia endelea kutuandikia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook, X, YouTube. Pia nimewaona ndugu zangu wengi mnaotuandikia maoni yenu huko, tunayaona, mnatufuatilia kwa kweli, tunafurahia kuwaona mpo na sisi kupitia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Bwana, jana niliona story ya wanafunzi wawili wa kike Dar es Salaam ambao wenyewe waliamua kutafuta pesa kwa njia ya tofauti. Wenyewe waliamua kujiteka. Wanafunzi wamejiteka, na lengo lao la kujiteka ni wakiwa huko kwenye mateka wawapigie wazazi wao simu. Kwamba jamani, watoto wenu tunao huku, tumeni chochote kitu.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama,
Kisa ametekwa.
sasa ametekwa huku, tunaomba hela kiasi fulani tuwaachie watoto wenu. Kwa hiyo wenyewe walijiteka kwa lengo la kuwataka wazazi wao watume pesa ili waachiwe. Sasa sijui walisikia wapi kwamba kutekwa kuna hizo process za kutaka hela ili mtu aachiwe, sijui wanafunzi wadogo, lakini ndio wamefanya tukio hilo na wakakamatwa.
Na nikaona Afande Muliro anafoka kwenye taarifa ambayo aliitoa jana, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Saka Jumanne Muliro anasema wanafunzi hawa ni kutoka Kigamboni, wakazi wa Kigamboni, ambao wao waliamua kuanza kufanya koka mchezo kwa kuwapigia wazazi baada ya kujiteka. Sasa wanafunzi hao bwana, mwingine ana miaka 12 ni mwanafunzi wa darasa la 7 na mwingine ana miaka 16 ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Lakini wote ni wakazi wa Vijibweni, Kigamboni, Dar es Salaam. Sasa wenyewe walikuwa wanatoa zao taarifa za uongo kwa wazazi, wakitengeneza mazingira ya fedha itumwe kwamba wao wametekwa na watekaji sasa wanataka hela, kumbe watekaji ndio wao wenyewe. Sasa ufuatiliaji ukafanyika wa jeshi la polisi. Unajua wazazi tena kuhangaika maskini. Ufuatiliaji ukafanyika we, baadaye ndo wakaja kunyamantwa.
Kukamatwa.
Na walikamatwa lini? Watoto walitoweka tarehe 26 mwezi wa kwanza, wakaelekea Longoni Beach ambako huko walikesha, na tarehe 27 mwezi wa kwanza asubuhi wakaelekea maeneo ya Tungi na huko walikamatwa wakiwa wanazunguka zunguka, yani wanatoa taarifa huko wanaendelea kujivinjari kusubiri utajiri wao, kwamba chochote kinaweza kutokea, wacha tu na mchongo na usubiria.
Wako kwenye wakipata vinywaji vya hapa na pale kwamba hela itakuja. Jamani.
Sasa hii ni ripoti ya kamanda, siseme sana, Sagap Muliro alizungumza vizuri sana kuhusu hiyo. Ilikuwaje wenzetu hao ambako wakaamua kufanya uhalifu huu na kuanza kusubiria fedha za kutekwa kwao?
Tarehe 29 mwezi Januari mwaka huu liliwapata na kuwahoji wasichana wawili, mmoja akiwa na umri wa miaka 16 ni mwanafunzi wa kidato cha pili na mwingine akiwa na umri wa miaka 12. Wanafunzi hawa wanaishi maeneo ya Vijibweni, Kigamboni, Dar es Salaam. Jeshi liliwakamata na kuwashikilia kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutoa taarifa za uongo baada ya kutengeneza mazingira kuwa wametekwa na kwamba watekaji wanahitaji fedha kutoka kwa wazazi wao. Baada ya taarifa hizi kufikishwa kwenye kituo cha polisi, ufuatiliaji mkubwa ulifanywa, lakini kwa kuhusisha kamisheni yetu ya kisayansi, na baadaye watoto hawa waliweza kupatikana, na walivyofanyiwa mahojiano ya kina walikiri kutengeneza tukio hilo la uongo ili waweze kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu.
Kwa wazazi wao. Watoto hawa walitoweka nyumbani kwao tarehe 26 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 na kuelekea Longoni Beach, kwa sababu mfumo wa kisayansi ulikuwa unaonyesha walienda wapi. Walielekea Longoni Beach ambapo walikesha hapo hadi tarehe 27 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Asubuhi yake walianza kuelekea maeneo ya Tungi hadi walipokamatwa wakiwa wanazunguka zunguka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linalaani sana, na haya ni baadhi ya matukio ambayo yako kwenye mtiririko ya watu kutengeneza matukio na kudai pesa kwa wazazi au marafiki au ndugu, huku wakidai wametekwa na kutumia simu za watu wanaojidai wametekwa, kubadilisha sauti na kuwatumia wazazi wao kwamba wasipotuma pesa wale watu ambao wametekwa watafanyiwa vitendo vibaya, ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha yao.
Haya, huyo ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, umesikia eh? Unaweza ukajiuliza maswali, wao wamejifunzia wapi mambo ya kwamba unaweza ukajiteka ukatafuta hela
Hasa walisikia kwenye vyombo vya habari.
na wenyewe wakaingia kwenye utekelezaji. Jamani. Walikuwa wakiamini kwamba wazazi watatuma hela ili waachiwe.
Wanasema wanabadilisha sauti tu.
Mimi fulani.
Mimi ni mtekaji. Mama Kisa.
Tuma hela. Jamani. Ndio mambo hayo. Kama sasa wanaanza kufanya matukio kama hayo wakiwa wanaanza kufikiri, sio matukio, kufikiri tu matukio kama hayo wakiwa kwa umri huo na aina yao ya maisha. Maana sasa hao jana watu wengi wanasema ni inabidi mapema tu waanze kufundishwa adabu, kwa sababu kama washaanza kufikiria hayo mambo huko ukubwani huko hawa watasumbua watu.
Hao kama wamejiteka, wanawake hao wasipochungwa wameanza wizi wadogo.
Jiteka ukiwa mwanafunzi ameanza wizi wadogo sana. Na sio wizi wa kawaida wale wa kudokoa kwamba unaweza kukomesha, ameanza wizi wa mbinu, yani kukaa ukaplani kwamba ngoja nipotee siku mbili tatu afu nisumbue wazazi wanitumie hela. Maana yake ni umekaa yani ni plan, yani wewe ni mwizi wa kutumia akili.
Lakini ni kaizi.
Umeanza kutumia akili kuiba. Jambo ambalo sio njema sana. Lakini uzuri ni kwamba wamekamatwa na hiyo baada ya yote, lakini pia hata viboko vitahusika eh? Kidogo unawashughulisha kidogo pia.
Unajua watu wengine adhabu zao kabla hujawapeleka chapa kwanza tu.
Chapa kwanza viboko kwanza.
Niliona hiyo taarifa, hivi ni mkoa gani? Kanda ya Ziwa, vijana wanavuta bangi wamesababisha tukio, mmoja wamemjeruhi, kujeruhiana, kupigana mpaka mmoja akapoteza maisha. Wale wazazi wakaungana. Mama fulani tukiwa tunapita pale kijijini sisi tunasemaga wavuta bangi wakakamatwa wote na wanakijiji, yani polisi wamekuta jamii, sio kujichukulia sheria mkononi. Naomba mnielewe.
Wanatoa adhabu, wanawaadhibu.
Naomba mnielewe. Kuna kujichukulia sheria mkononi na kuna kupambana na kizazi cha mtaani kwenu. Unakumbuka ile alikuwa anasema ukivaa mlege moshi fimbo.
Ndio. Sio sheria mkononi. Ni adhabu.
Hilo ni maadili.
Na iseti kabisa kwamba hii ndio itakuwa hivi alafu inatekelezwa.
Kwa sababu walikubaliana kwenye kikao.
Ndio nasema mnakubaliana kabisa alafu mnaitekeleza.
Nikaona watu wakasema Sasa nilichokipenda polisi pia walikuwepo pale kwenye kuilinda wale wananchi wakasema sikilizeni, nyinyi polisi nyinyi mpo wachache.
Wanashuhudia. Tulindeni hapo.
Hawa watoto hawa kwa bahati nzuri ni wa kwetu.